Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul a'izza. Tunaendeleza maudhui zetu ama darasa zetu. Hapa ninakuleteeni ayatu takhfif wa taskinul alam, aya ambazo ni mujarrab, aya zenye uwezo na nguvu ya ajabu ya kukuondolea wewe, kufanyia wewe wepesi wa maumivu ambayo uko nayo katika mwili wako. Yaweza kuwa una maumivu katika kiwiliwili chako, hujui maumivu hayo yametokana na nini. Yaweza kuwa una maumivu, pengine ulipata mtihani kidogo ukawa una maumivu katika kiwiliwili chako. Aya hizi ndugu yangu katika iman zitakwenda kuondoa hayo maumivu biidhnillahi tabaraka wa taala, na huwezi kuamini qatun qatun abadan abada, kwa sababu Qur'anu ni shifa ndugu yangu katika iman. Wengi walifanikiwa kutumia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya ama kufanikisha mambo yao mengi bila ya kwenda kwa waganga wala bila ya kwenda sijui kwa nani. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, aya hizi utakwenda kuzitumia kwa njia ifuatayo. Unasikia maumivu, basi mwelekee kwanza Allah tabaraka wa taala kwa kuswali rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya hapo mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mi'ata marra, mara 100. Kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Baada ya hapo sasa kaa kitako, anza kusoma aya zako hali ya kuwa umeandaa maji yako vizuri safi na salama mbele yako. Kisha utazisoma hizi aya, kila aya moja utakuwa unaisoma mara 7, kisha unapuliza katika yale maji. Wallahi yale maji yanabadilika, yanakuwa ni maji tiba ya ajabu kabisa, hutakaa uamini. Aya zenyewe ni hizi zifuatazo. Aya katika Surati al-Baqara aya nambari 178, Surati al-Baqara inayosema dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Aya hii utaisoma mara 7, kisha unakuwa unapuliza katika maji yako. Lakini pia aya min Surati al-Anfal, aya nambari Surati al-Anfal aya nambari 66, Surati al-Anfal inayosema alana khaffafa Allahu alaykum, alana khaffafa Allahu alaykum. Utaisoma 7 marati, mara 7, kisha utapuliza katika maji yako yale. Kisha aya min Surati Nisai aya nambari 60, aya nambari 28, Suratu Nisa aya nambari 28 inayosema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Utaisoma mara 7, kisha utapuliza katika maji yako. Kisha utasoma aya min Surati al-Anbiya aya nambari 69, Suratul Anbiya inayosema qulna ya naru kuni bardan wa salama, qulna ya naru kuni bardan wa salama wa salaman ala Ibrahim. Utasoma mara 7, kisha utapuliza katika maji yako. Kisha utasoma aya min Surati al-Anbiya kadhalika, katika Suratul Anbiya aya nambari 70 utaisoma inayosema wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Utasoma mara 7, kisha utapuliza katika maji yako. Kisha utasoma aya min Surati al-Furqan aya nambari 45, Surati al-Furqan inayosema alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau shaa laja'alahu sakina. Utaisoma mara 7, kisha utapuliza katika maji yako kama kawaida. Kisha utasoma al-aya min Surati al-An'am aya nambari 13 Surati al-An'am inayosema walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim, walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Utaisoma 7 marat, kisha utapuliza katika maji yako. Kisha utasema bi alfi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 7 marat. Utasema maneno haya 7 mara 7. Utasema bi alfi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 7 marati, kisha utapuliza katika maji yako yale. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, mpaka hapa utakuwa umeshatengeneza takhfifu ya ajabu. Utakuwa umetengeneza takhfifu ya ajabu, na haya maji ukiyanywa, wallahi Yale maumivu yote uliokuwa ukiyasikia katika mwili wako, katika kifua chako, katika kiuno chako, katika kichwa chako, katika tumbo lako, sehemu yoyote ile katika mwili, basi wallahi yatakwenda kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala kwa muda mchache sana, biidhnillah. Fanya hayo kwa muda wa siku 3, basi wallahi utaona majibu ni mazuri sana. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.